Kwema, leo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Leo kwangu mimi ni miaka 13 na miezi 6 na Jumapili ya tatu ya kuingia kanisani bila kukosa hata Jumapili moja, na leo ni sherehe ya Kristo Mfalme. Kama kawaida yetu leo tulianza na Samueli 2:5-1 mpaka 3. Somo la kwanza. Somo la pili Wakolosai 2:1-11 mpaka 20. Tukaja tukamalizia Injili ya Luka sura 23 aya 35 mpaka 43. Namshukuru sana Mungu wangu, nimemaliza ibada yangu salama usalimini. Ndio kama ulivyoniona nimekuja kwenye game. Kama ulivyoona game, mchezo wa mpira una matokeo katili. Lakini lazima kuwe na sababu kwa nini unakuwa unapoteza. Mimi japo sio kocha wala sihusiki na technical bench. Mechi kama hii unapocheza hasa nyumbani kwako unahitaji upate matokeo. Nilishangaa kipindi cha kwanza chote tumecheza hatukuwa na striker mwenye asili ya ustriker.
Kikosi no striker.
Na tuna mastriker watatu. Usione watani wajinga kumgangania ile jamaa wao tu kile yupo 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 yupo, lakini kuna wakati mara kaukuta kauingiza hivyo japo mara hivi na hivi. Wazee wa Rose Muhando, Yesu ni bebe. Sasa pale Jonathan Sowah unaelewa quality yake akiwa ndani kwenye ile mizunguko, hakuna beki ambaye anaweza akapanda au kupata uhuru. Selemani Mwalimu, licha Selemani Mwalimu kuna Mukwala. Sawa, tumekiona kikosi, tumecheza na kikosi baadaye sasa nikaona timu ilikuwa pamoja kwamba tumekosa nafasi nyingi. Tumepata nafasi hiyo.
Hakika ilikuwa moja.
Tumekosa, lakini sasa pamoja na vile unapokuja kumtoa Morris Abraham afu unakuja kumuingiza Jonathan Sowah, na wakati tunamuona Morris Abraham afu mapafu yake yale yana uwezo. Umeelewa? Ukija kuangalia Joshua Mutale leo ngoma kidogo ilikuwa imempalia. Hata Maema naye ngoma ilikuwa kidogo naye kwa pale utaki kuumiza kazi kubwa. Yaani kwa vile ile kikosi alichoanza nacho pale. Yeye pale kitu simple tu pale. Japo mimi sio mwalimu lakini mpira tu nilivyoangalia. Pale sasa ndo unakuja kumweka Jonathan Sowah na Charles Ahoua. Unakuja kumtoa Joshua na unakuja kumtoa Maema. Hawa wawili sababu zako hizi umemaliza. Lakini sasa sababu zake alivyokuja kufanya baadaye ngoma ikaja kuwa tena sio rafiki. Kwa hiyo ukamkuta pale kama ulimuona Jonathan Sowah anachukua mpira sasa anajikuta yuko peke yake. Lakini kwa kifupi aliyopita si ndwele, tugange ajayo, na ndio kwanza tumeanza mechi ya kwanza, na nilifuatilia tulikopo uwanjani, tuna mechi tulicheza makosa kama tulitumia, tumecheza na JKT. Lakini kipindi cha pili
mkayafuta yote.
Sasa pale mwalimu nifikiri labda atajifunza kutoka na ile mechi ya JKT. Kama kile kikosi ndio bado anaendelea kukipanga yeye, atagombana na watu. Kama kile kikosi anapanga ana forward hata mmoja. Kama anapanga anakuwa ana forward hata huyo, kila atagombana na watu. Lazima umweke forward ambaye mwenye asili ya kufunga. At least hata wale mabeki, kwanza wale mabeki wenyewe wanaanza kuangalia ile timu ina forward nani na nani na nani. Wakishajua inakuwa ngumu hata wao kupanda na kupata uhuru wa kucheza mpira. Pamoja kwamba B2 Bomba Kibu Denis amepata msiba nafikiri wa mzazi wake, naona bado hajarudi sasa. Pamoja kwamba Yusuf Kagoma naye sijajua ana tatizo gani pale kati, unajua kiwepo Yusuf Kagoma, hata Kibu Denis, unaona timu inavyocheza.
Wachezaji wa muhimu pia hawakuwepo.
Na tukucheza ile, yani leo kwa kifupi hatukucheza ule mpira ambao mimi na ukubali, lakini narudia tena kukuambia mchezo wa mpira una matukio kikatili yaliyopita si ndwele, tugange yajao, na imani kabisa tutafanya vizuri mbele ya safari.
Unaiona nafasi ya kwenda kushinda ugenini pia?
Anaiona. Kwa timu nilikuwa nayo, naiona tutafanya vizuri pasi na shaka aina yote, isipokuwa tunachotaka nimwambie wana Simba zangu waliotoka mikoani leo, kakangu Juma Katenga wa Dodoma alikuwepo, Mlisho Transporter Kamanga Feri alikuwepo. Tusikate tamaa. Simba ndio yetu, zetu ni dua na sala. Hakika tutafanikiwa mbele ya safari.
Okay, shukrani sana.
Pamoja pamoja, nyoka bebi kwenye tenga.